Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sister Esma, mambo vipi?
Poa.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokea vipi pia?
Nilikuwa dukani kwangu, alipigiwa Peti na wakili wa Agnes. Alimpigia Peti, alivyompigia akamwambia Agnes amefariki, mimi sikuamini. Ikabidi nimpigie tena nimuulize, unasema kweli Agnes amefariki? Yaani nilipata mshtuko, yani sikutegemea, ni mtu ambaye yani sikutegemea, kama nilijua uongo.
Sister Faiza Ally, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Pole sana, huu msiba ni wa kwetu sote.
Asante sana.
Umemfahamu Agnes kama mtu ambaye yuko kwenye industry ya uigizaji video vixen, na ni industry ambayo pia wewe upo huko huko kama movie na vitu kama hivyo. Kwanza unamzungumzia vipi? Umefika kwenye siku ya kumwaga hii hapa.
Kwa kweli Agnes namzungumzia vizuri sana kwa sababu tukianzia kwanza kwenye dini, Waislamu wanasema kwamba watu wengi wakijumuika kwa ajili ya jambo moja, basi huyo mtu ni wa peponi. Haijalishi dunia ilikuwa inamtazamaje, kwa sababu kila mtu ana namna alivyoguswa na kila mtu ana namna atakavyomwombea. Kwa hiyo namzungumzia vizuri. Hii picha iliyopo hapa moja kwa moja, yani ni mtu mzuri.
Kumekuwa pia kuna trend ya mtu akipata matatizo watu wanakuwa wamekaa mbali na yeye, kama Agnes alivyokuwa anahangaika mwenyewe kwenye issue za kesi yake na vitu kama hivyo. Lakini watu kwenye issue kama hii pia wanapost tu Instagram na wanaishia huko, hawaji kutoa ile support ya karibu na vitu kama hivyo. Wewe unalizungumzia vipi hili kwa wasanii na watu wengine?
Well, silizungumzii kwa vibaya kwa sababu kila mtu ana struggle zake za maisha. Kila mtu ana matatizo yake, ana maumivu yake. Yaani kila mtu anahangaika kwa maisha yake. Ikiwa kwamba kila mtu anahangaika kwenye maisha yake alafu kila mtu amfate, utatatuaje matatizo yako? Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama hilo ni jambo baya. Hata mimi nilikuwa hospitali juzi, lakini leo nimeweza kusogea kwa sababu ni jambo ambalo naweza kushiriki. Lakini pengine nisingeweza kushiriki kwenda kwenye kumwangalia kila siku au kumfuatilia kila siku kwa sababu hata mimi na mambo yangu mengine. Lakini sio kwamba kwa ubaya, ila ndio maisha yetu, yani ndio uhalisia wa binadamu. Kwanza kila mtu anadili na issue zake. Yeah.
Wasanii ni kioo cha jamii. Haya mambo kuwa yana base kwenye mitandao sana ya kijamii. Una address vipi wewe kama wewe? Inakupa picha gani kwenye industry nzima?
Mambo gani yani?
Haya ya kuishia tu kwenye kupost labda pole nini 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 na vitu kama hivyo.
No, it's okay. Huwezi kukatisha kitu kama hicho kwa sababu kila mtu anamjua kwa tofauti. Kwa mfano kama mimi nilivyokuwa namjua, lakini sio kwamba mtu wangu wa karibu sana niwe najua kila details za maisha yake, hapana. Kwa hiyo anaweza akawa na issue zinaendelea, mimi siwezi kujua, lakini nikisikia amekufa kwa sababu nimeguswa nikaja. Kwa hiyo sidhani kama hicho ni kitu kibaya. Nadhani ni kitu kizuri kwa sababu pia mwanzo wa kuhudhuria sehemu kama hii ndo mwanzo pia wa kuwa na connection za karibu zaidi na watu tofauti tofauti. Huwezi kuwa rafiki wa kila mmoja.
Haya mambo yapo lakini.
Yapo.
Okay.
Yeah.
Agnes ameacha ndugu jamaa na marafiki. Una ujumbe gani wa kuwafikishia?
Ndugu jamaa na marafiki haraka sana watamsahau. Sina cha kuwafikishia isipokuwa mtoto, wakati umri wake ni mdogo sana, ni mtoto wa miaka 10, ni mtoto ambaye ndo kwanza amejenga urafiki wa mama yake na kujua umuhimu wa mzazi. Mimi kama mzazi inaniuma, yani nimesikitika sana juu ya mtoto kwa sababu naamini mtoto anahitaji sana sana uwepo wa mzazi. Sina cha kufanya, ningekuwa bana uwezo ningesema nitamchukua, lakini kikubwa zaidi naomba Mungu amtizame, yani kila saa, kila dakika amtizame na amrahisishie maisha yake. Yani namtakia tu heri mtoto kwa kweli.
Agnes ametutoka na mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunashirikiana naye kwenye mambo kadhaa kadhaa ya kuendeleza kazi za sanaa. Issue hii nzima wewe kama wewe inakupa picha gani?
Well, inanipa tu picha ya kujipanga. Yani ningeweza kuwashauri wasanii, kwa mfano kama juzi usiku kwenye kikao nilitaka kusema lakini Steve akaniambia hawajui. Ningependa kuwashauri watu wawakatie watoto life insurance na wasanii wenyewe kama wenyewe wajikatie health insurance na life insurance. Ikitokea kitu kama hicho, at least mtoto wako ana miaka hata 10 ya kujisaidia.
Miaka 10 ni mingi, Mungu anaweza akaleta rehema ya tofauti. Kwa hiyo mimi naomba sana wasanii tujitahidi tuwakatie watoto wetu health insurance na life insurance. Ni very important kwenye maisha yetu na watoto wetu. Asante.
Sister Rose, mambo vipi?
Safi.
Pole na msiba, msiba ni wa kwetu sote. Agnes ni dada ambaye alikuwa akishirikiana na nyie kwenye kazi mbalimbali za sanaa. Unamzungumzia vipi?
Kikweli nikimzungumzia Agnes kwamba ni binti mzuri, mcheshi, alikuwa very humble, anaongea na kila mtu, ana upendo na kila mtu. Huwezi kusikia sio ana maugomvi maugomvi. Yaani kama umeshawahi kusikia basi itakuwa ni mara chache sana, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kusikia. Kwa yani ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Yes.
Uliwahi kuwasiliana naye maybe siku za hivi karibuni?
Siku hizi za karibuni sijawahi kuwasiliana naye kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunaongea, kila mtu akipata nafasi anampigia mwenzake. Nimeenda kumtembelea nyumbani kwake, tumekaa, tumekula, tumecheka, tumefurahi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu anapenda wenzake, ni mtu anajali. Kiukweli hicho ndo ambacho naweza nikaongea kuhusu Agnes.
Ni vitu gani hasa mlishawahi kuwasiliana vya kikazi na vitu kama hivi?
Ni vitu tu vya kawaida. Yaani havikuwa vya kikazi, vilikuwa vya kawaida, vya binadamu, vya wasichana, yes.
Ana familia, ana mtoto mmoja wa kike, ameacha ndugu jamaa na marafiki. Una nini cha una ujumbe gani wa kuwapelekea hao wote?
Ujumbe wa kuwapelekea, ningewapenda kuambia kwamba wawe na subira, ila Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awabariki, kwa sababu ni kipindi kigumu sana, lakini tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu linapotokea jambo kama hili, naamini Mungu anataka kuwakumbusha watu wake kwamba kifo kipo. Kwa hiyo ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kama ibada, kama ibada nyingine. Asante sana.
Sister Johari, mambo vipi?
Safi.
Pole sana, msiba ni wa kwetu sote. Unamzungumzia vipi marehemu Agnes Masogange?
Naweza nikasema kwamba Agnes ni mdogo wangu sana. Ni mdogo wangu toka anakuwa anasoma, tuko alikuwa anakaa mimi niko Magomeni pale, kwa tunafanya mazoezi Kaole. Kwa hiyo nimemjua miaka mingi sana ule mtoto. Yaani na hatua zote za maisha yake nilikuwa nazielewa vizuri. Na alikuwa yani naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaweza kujichanganya na watu, ndio maana kila mtu anaumia. Sawa, Agnes katika fani aliweza kufanya fani ya mziki ambayo alikuwa ni video queen. Lakini hata wasanii wa filamu waliweza kuishi naye vizuri sana mpaka baadaye kujikuta na yeye alikuwa mwanzo anasema mimi siwezi, lakini baadaye ilibidi aanze tu kuja mpaka akafanya filamu. Na ni filamu kama mbili tatu ameweza kucheza. Naweza nikasema kwamba ni mtu wa watu na ni mtu ambaye ameumiza watu wengi. Kwanza bado ni mdogo, ana ndoto nyingi za maisha, lakini ameweza kuondoka mapema sana.
Watu wengi walizipokea taarifa za msiba kwa mshtuko mkubwa, wengi hawakuamini kwa kipindi cha mara ya kwanza wanazipokea zile taarifa. Ulizipokea taarifa ukiwa wapi na ulizipokea vipi?
Kiukweli nilizipokea zile taarifa nilikuwa ofisini kwangu pale LJ, lakini nilivyozipokea mimi nikajua labda hizi taarifa ni za ukweli, nikawa naogopa kuziweza kuzitangaza mara, kwa sababu kuna mtu alikuwa pale Mama Ngoma ndo alinipigia simu akanambia unajua kuna Agnes amefariki. Nikajua mimi labda ni uongo au ni mambo ya kiki ambayo yapo. Lakini baadaye nilipokuja kuamini ilibidi niende paka pale Mama Ngoma nikathibitisha kwamba kweli amefariki. Kiukweli iliniuma sana sana. Yaani sina cha kuelezea, lakini naweza nikasema kwamba Agnes ameniuma, ila huko alikoenda mimi namuombea tu apumzike kwa amani.
Pole sana sister.
Asante.
Una nini cha kuambia ndugu, jamaa, marafiki na wote ambao?
Kuambia ndugu jamaa na marafiki kwamba wote tuweze kumwangalia mwanae, kwa sababu Agnes ameacha mtoto. Mwanae ndio kopi ya Agnes. Tunaweza tukamwenzi Agnes kwa kupitia mtoto wake. Leo tutalia, lakini mtoto wake kesho atalia zaidi ya sisi tulivyolia. Kwa hiyo tuweze kuna nini, mtoto wa kike of course. Kwa hiyo lazima tumpe maadili mema na pia yani tuweze kumhendo ili kama tunavyoweza kumhendo Agnes. Kwa hiyo yale mema ambayo tunataka kulipa basi tulipe kwa mtoto wake ili aweze kuishi vizuri.
Nashukuru sana sister.
Yeah.
Brother Quick, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Safi. Msiba ni wa kwetu sote, pole sana.
Asante, pole nawe pia.
Unamzungumzia vipi Agnes kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mmetoka mkoa mmoja na vitu kama hivyo?
Ni dada yetu, ni rafiki, alikuwa ni mtu wa watu na ni mwanatasnia wenzetu kwenye sanaa. Alikuwa anafanya movie na alikuwa ni vixen wa video za muziki.
Kwa hiyo ni pigo kwa tasnia industry ya Tanzania, kwa vile ni mtu alikuwa anajitoa katika kazi, katika vitu kama hivyo, na unavyoona hata umati hapa leo kuja kumwaga na vitu kama hizo ni kwa ajili alikuwa anaishi kwa upendo na watu wengine. Kwa hiyo naweza nikamzungumzia kama ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda sana na tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri na tulikuwa tunaishi naye vizuri sana.
Okay, taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokea vipi kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa studio nafanya kazi, then nikapata hiyo habari, kwa hiyo mshtuko kama kawaida, unajua vile, then kuconfirm nini, kuingia kwenye social media unaona hivyo, kwa hiyo hivyo.
Ameacha familia, ndugu, jamaa na marafiki. Una nini cha kuwaambia aliowaacha?
Cha muhimu sana ni kumuombea yeye kwanza mwenzetu aliyetangulia, na Mungu atupe nguvu sisi tuliobaki na familia iliyobaki, mtoto, waishi vizuri, waendelee vizuri, ni kuwaombea na kuwasupport.
Sister Davina, vipi?
Poa poa.
Kwanza pole na msiba. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulizichukulia vipi?
Da. He. Taarifa zimenifikia nikiwa Ilala naelekea Kariakoo. Ama nilikuwa na mtu kwenye gari na rafiki yangu mmoja anaitwa Miriam, akapigiwa simu. Mimi na driver nikasikia ana Masogange amefariki. Unajua ile anashtuka. Nikamwambia, yeye nikashtuka. Bwana, kiukweli mwanzoni nilikuwa najua kick. Unajua sasa hivi mtu anaweza kufanya kitu kikubwa alafu ukija kuangalia kumbe. Kwa hiyo mimi nikawa ile sijaichukulia serious, naona tu tukazua, bwana huyu atakuwa anadanganya anadanganya. Lakini baadaye nikapata nani, nikasema ngoja nimpigie Irene Uwoya. Nikampigia Irene, simu yake inaita haipokelewi. Nikampigia Zai, Zaimbaji. Zai ndo akapokea, anambia vipi? Amepokea tu anaongea kawaida. Akasema, nikamwambia vipi bwana hizi habari mbona kwanza nikamwambia mbona Agi anafanya hivyo? Anafanyaje? Vipi? Nikamwambia kwa nini anafanya hivyo, anasingizia hivyo? Bwana sio kusingizia, amekufa kweli. Yaani hapo wale ni watu wake wa karibu, lakini pia nikasema labda wamepanga hivyo kwamba mwambie hivyo. Yaani unajua, yaani sijui nilikuwa nahisije, lakini sikujua kama ni kweli. Baadaye ndo nikaingia kwenye mitandao sasa, naingia Instagram nikamwona Nyerere kaposti. Nikaingia nikamwona Wema. Nikamwona watu karibu wengi wameposti, wengine ambao hawana masiala, unajua. Ndo hapo nikaamini kiukweli, yani nilishiwa nguvu yani. Yani sikuamini kabisa. Kabisa, kwa sababu sikusikia akiwa anaumwa, sikusikia chochote tangu mara mwisho nimemsikia ile ana ile kesi yake basi. Kwa hiyo nilishtuka kiukweli.
Imekuwa ghafla sana na kimekuwa ni kifo ambacho kimeshtusha watu wengi sana. Inakupa picha gani?
Kiukweli mimi na yani picha ambayo unaipata hapa kwamba tusijisahau tu, kwa sababu tujue muda wote, dakika yoyote mtu unaweza ukampoteza mtu wako ambao yani bila kutegemea. Yani hichi kifo cha Masogange kitu kitufundishe yani watu wote, sio wasanii tu, lakini watu wote kwa ujumla, kwamba hii dunia sio ya kwetu. Kwa hiyo tusijisahau, tufanye yote, lakini tujue kwamba hapa duniani tunapita. Yeah. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.